Nimeimba toka niko mtoto mpaka leo na watoto. Kwa hiyo ni miaka mingi sana.
Baiso ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi mitaa, unajua mimi mtoto wa mtaani, nikiwa nazungumza wengi wao walikuwa nguo unazovaa na mitaa nayo inavaa kama Babylon, au sio bana?
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia zile haso zako na show zako zilikuwa zikikubalika sana na bado zinakubalika mpaka sasa hivi.
Ndio.
Natamani utupitishe kidogo kolabo yako na PNC iliwakutanisha na nini mpaka ukampa nafasi kutoka Mwanza kuja?
PNC kutoka Mwanza. Sawa sawa kabisa. Kolabo ya PNC kutoka Mwanza, PNC alinipigia simu akiwa Mwanza. Akaniambia, kaka bwana, nimekuwa natamani sana kufanya kazi na wewe na mimi nataka nije Dar kwa ajili ya hiyo tu. Sasa hebu jiulize, mtu anatoka Mwanza na kipindi kile Mwanza mbali. Tena na Mwanza sasa hivi, Mwanza mbali. Mwanza nakumbuka unatumia siku mbili kama unakuja na ndege wa chini. Mnalala pale Singida. Kwa hiyo mjomba naye alilala pale Singida. Umeona, tuwashukuru serikali yetu wametengeneza barabara, lakini kipindi hiyo kwa barabara watu wanajua, watu wanaenda Mwanza. Kwa hiyo Sekeke Masoma Ziara.
Mambo Sekenke bwana.
Kwa hiyo bwana PNC, mheshimiwa PNC alihangaika mpaka kufika Dar, akaja kuja Dar, nakumbuka marehemu mamangu alikuwepo, akampokea, akaingia ndani, akaja akaimba ile nyimbo yake Mbona, lakini nikavutiwa nao. PNC ni watu ambao kusema kweli hakunipa hata mia. Ila alikuja na huruma yake ambayo ilinivaa na mimi nikaipokea, nikaona sawa tu. Nikapiga naye na nashukuru Mungu, nyimbo wa Tanzania walipokea vizuri.
Wakati mnawasiliana ulikuwa unaamini kwamba anakuja kukupa bunda kwa maana ametoka Mwanza na amekuja kutaka collab na Mr Blue, wakati ni wa moto sana na watu wengi kiu yao ilikuwa kufanya kazi na wewe.
Ni kweli na kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kusema kweli, kwa sababu ilikuwa ni mgumu sana kufanya collab na watu, tofauti na kipindi hicho cha kati. Sasa nilivyoingia sasa kwenye huo maisha ya kusema bwana mimi nautegemea tu muziki. Kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kwa sababu nakumbuka Zed Anton alishawahi kunikumbusha kwamba alishawahi kuniomba collab kwa kila hali na mali mpaka na pesa, lakini hakufanikiwa. Na kwa kipindi hicho ambacho naongea leo. Lakini PNC alifanikiwa. Basi tu niliona nikatoka mbali bwana hadi Mwanza huko. Alafu pia alikuwa anaimba vizuri, alafu PNC ni mtu ambaye ukiongea naye ana kama unyonge fulani hivi. Kwa hiyo ile unyonge wake ule, yani alikuwa ananiingizia, basi alicheza sini vizuri sana. Alicheza sini vizuri. Yeah.
Okay. Mr. Blue, watu wengi wamekuwa wakizibeza sana hizi shows za Chaka tu Chaka na imepelekea baadhi ya wasanii kama wamepita kwenye mitandao ya kijamii kutoka Next Level kama Mac Voice alionekana kwenye Chaka tu Chaka na watu wakaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya wasanii Chaka tu Chaka zimewapa hela nyingi sana. Kwa upande wako wewe, na nadhani umefanya sana hizo shows, unaweza ukazizungumzaje hizi shows za Chaka tu Chaka?
Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua, kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, kwa kutana naye, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo na unatakiwa muifuate. Jambo zuri sana.
Kufanya chaka ni chaka kuna huwa brand. Ni lazima umefikiria.
Hakui brandi, hakui brandi. Brandi yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi?
Yeah. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja.
Eh. Kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko show za kawaida.
Chaka tu Chaka. Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani.
Eh.
Yani nilipotoka kwenye hiyo mkono nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale, upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote. Tafuta mpaka maisha yatapokuwa vizuri, Utaacha. Kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa chaka tu chaka, vipi bisi, naambia tulieni kwanza.
Mm.
Na begi lao likoje?
Tulieni kwanza.
Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia afu unaenda unafanya kama zilivyo show?
Chaka tu chaka, kuna chaka chaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina
Yeah.
Tupe hata tatu.
nitakupa.
Na tupe experience labda okoto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mi chaka tu chaka mara mwisho nakumbuka nilirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
Mm.
Show ngapi?
Kwenye show ngapi hapa tutaongea siku nyingine.
Mm.
Lakini unajua nirudi na hiyo hela. Na aina ya chaka tu chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show.
Mm.
Unachukua tu begi unaamka unasikia papo upo Kahama. Unaenda kwenye club watu wanajua ah, kumbe upo Kahama kaka.
Yeah.
Tufanye kazi bwana.
Mm.
Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula divenga, umefika Mwanza unaona ah, hii kwa hii hela sirudi dai. Tabora si hapo tu.
Mm.
Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambayo mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50.
Mm.
Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta, ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu.
Mm.
Kuna watu wana familia kwa ajili ya chaka tu chaka, watu wanaishi maisha mengi. Mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja hapa
Mm.
Zuri ya mitego.
kwa ajili ya chaka tu chaka.
Mm. Okay, Mr. Blue, amezungumza hapo hapo nishai kuandaa show yako moja maeneo ya Masumbwe kama unakumbuka.
Wewe usiniingize.
Na moja kati ya tukio ambalo lilikukuta pale, wakati unaingia kwenye ile show kuna mtu alipita na kepi yako. Nataka unipe experience, ni tukio gani jingine ambalo ulichukua?
Nilichukua lakini.
Yani, ni tukio gani jingine ambalo unalikumbuka ambalo lilishai kukutokea kwenye hizo shows za chaka tu chaka ambalo huwezi ukakaa ukalisahau kabisa?
Chaka tu chaka da ise nyingi sana, lakini moja ni kwamba mimi nishapigwa vibao kama mtoto. Nilipigwa vibao, niko na mshikaji wangu mmoja hivi mtoto wa Kizenji. Tulienda kwenye show. Baada ya kwenda kwenye show ikawa yule jamaa bwana alitudaka juu kwa juu, ndio hayo mambo ya kuongezea nauli yani. Jamaa alitukamata akasema twende sehemu, kweli kwenda pale mimi nikajua ni special appearance, kumbe jamaa alivyotangaza yeye huko nikamwambia bwana jamaa ndo kaja ataanza A mpaka Z. Kwa hiyo pale tuliimbishwa sana, mwisho siku tukataka tutoke, jamaa hataki. Piga vibao mimi na mshikaji wangu kama watoto. Na jamaa kumbe alikuwa na mashine. Bwana, ni mengi.
Kuna ukweli gani kuhusiana na hizi mkienda kwa labda kwenye chaka tu chaka mnaimbishwa ngoma za wasanii wengine? Nasikia kuna story, I'm not so sure, utatuambia hiyo. Ulishe kuimbishwa nyimbo za Biblia, ni kweli?